Hayaeleweki, anadai kadi la kliniki ambalo la ujauzito. Ndio hicho kilichotufanya mpaka akakataa watoto, mimi silei, siwataki, yeye ana kizazi, atazaa sehemu nyingine. Basi ndio hivyo tumeachana.
Una uhakika kwamba watoto hao ni wa Bwana Musa?
Watoto ni wa Musa mwenyewe.
Na kwa sasa hivi unaishije wewe hapa?
Mimi naishi mazingira magumu kwa sababu watoto kama hivi mnavyoona wanasumbua, niko peke yangu.
Okay. Na ulisema kwamba mmoja akiugua wote wanaugua.
Wote, mmoja akiugua lazima wote walazwe. Kama dozi ataandikiwa huyu na huyu lazima aandikiwe. Achomwe na yeye kama ni sindano.
Inasemekana kwamba walipungukiwa damu, ni kweli?
Alipungukiwa huyu hapa anayelia.
Huyu anayelia anaitwa nani?
Anaitwa Rahim. Rahma huyo.
Na mwenzie?
Rahma wa kiume Rahim.
Huyo mzazi mwenzako ana muda gani ajali?
Sasa hivi aendelea wiki ya pili. Nikimpigia simu apokei, napiga sana apokei.
Na ni kwamba tu mlikutana vichochoroni ama ni kwamba mlikuwa mnafahamiana kabisa, labda pengine na familia wanamfahamu?
Nyumbani wanamfahamu, familia inamfahamu. Alishakwenda nyumbani akajitambulisha, akatoa posa. Akaja tukaanza kugombana hivyo hivyo, tukawa tumeachana kati na mimba.
Wewe nini labda ushauri wako ama ombi lako kwa Watanzania pengine?
Kwa Watanzania mimi naomba wanisaidie. Kama yeye bado atakuwa anaendelea kuwakataa watoto, basi naomba Watanzania wanisaidie.
Msaada mkubwa ambao unaohitaji ni nini?
Mimi nataka tu niende kwenye haki za binadamu, watoto wangu wapate kusaidiwa.